Nimetembelea Mto China na yale maeneo yote ambayo yameathirika, nimepita kule, ndio maana unaona viatu vyangu vina matope. Tumezungumza na akina mama na akina baba pale, tumekubaliana. Kwanza muhimu ni kwamba kile kijiko ambacho kilikuja kikasaidia kirudi kimalizie maeneo ambayo yamebaki ili mto ufunguke na maji yapite. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba wiki ijayo tupigane kijiko kirudi ili mto ufunguliwe kama hatua ya muda mfupi. Hatua ya muda mrefu tayari kama nilivyoahidi wakati wa kampeni kwamba lazima tuwe na mradi mkubwa, na mimi mlivyonituma ndio nikajenga hoja kwa Mama Samia, akakubali, akaingiza maeneo mawili jimbo la Ubungo kwenye mradi wa mto Msimbazi, eneo moja hapo mto wenu huu mto China huu. Kwa hivyo kuanzia mwezi wa 4 wakandarasi watakuja kunyosha mto na kujengea kingo ili huko mbele kwa kweli mvua zikinyesha maji yawe yanapita na wananchi wote wabaki salama. Kwa hiyo ndio salamu kubwa ya Mama Samia kwamba ule mto ataushughulikia kuanzia mwezi wa 4, lakini kwa sasa kwa muda mfupi tutaendelea kuleta kijiko ili kifungue njia maji yapite ili nyumba za wananchi wetu ziweze kupona. Lakini nitaendelea kuja huku kwa sababu nimegundua nikija na mvua zinyeshi. Kama leo nimekuja na mvua imepotea.
Baada ya zile mvua za juzi. Jambo moja ambalo aliloshauri, baada ya wiki ijayo tutafute nguvu kazi kwa eneo la mita 30 ndio ifanye kazi ili kusafisha ile eneo maji yaende. Ninaamini ya kwamba rafiki yangu Makuka ndio itakuwa ndo swali lake, rafiki yangu hapo Kobelo ndio itakuwa ndo swali lake. Unaona? Baada ya Jumatatu.
Umefilisiwa?
Sana sana.
Baada ya Jumatatu.
Yaani nimeathirika vibaya mno mpaka hivi sasa.
Pole sana.
Kwa hiyo Jumatatu mimi ninaamini mpaka Jumanne hilo jambo tutakuwa sisi tumelikamilisha, kwa maana ya kuja wale wataalamu waliokuja mwanzo kusimamia hiyo nguvu kazi, vijana wafanye kazi, maji yaende kwenye track yake.
Pole sana.
Ifike mpaka huo mwezi wa 4.
Angalau mwezi wa 4 ifike.
Jambo jingine Mheshimiwa Mbunge, wananchi hao wala hawana tatizo sana.
Mpaka mwezi wa 4 iwe safi hapa tutakakaa, au sio?
Kubwa sisi tunakushukuru.
Swala langu lilikuwa kweli liko na
Umeimba Mto China kuwa umeibeba kama ajenda, tumeshirikiana, hatimaye tumeshaanza kufanya vikao na watu wa DMDP. Wamekuja kikao cha kwanza tumefanya nao mtaa wa Kilimahewa. Kikao cha pili ambapo tunaamini miezi hii michache wanakuja kwa ajili ya Mto China, kwa sababu wiki sasa tutakwenda mitaa yote ili alau kutoa elimu na watu wataalamu kuanza hiyo designing yao. Kwa hiyo jambo moja sisi tunakushukuru sana, tufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais, tunampenda sana kwa sababu kati ya kilomita zote lakini Mto China mmetupa wote. Maana yake wenzetu mita 200, mita sisi mmetupa wote.
Nilipata maombi kutoka kwa diwani wenu kwamba Makurumla kuna kina mama lishe na kina baba lishe wengi walikuwa wanaomba chochote, hasa kwenye swala la nishati safi. Nishati safi kwa lengo la kulinda afya za watu, kupika vizuri. Kwa hiyo akaniomba nitafute angalau hata majiko mawili matatu kwa ajili ya kina mama lishe kutoka Makurumla. Mimi nakata 8, lakini nikaona nianzie Makurumla kwa sababu hata ushindi wangu ulianza Makurumla. Kwa hivyo kwa ombi la diwani wenu na viongozi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Makurumla, Mama Samia amenituma niwaletee majiko hapa. Kwa hiyo wapo akina mama lishe 40, lakini nimeona wengine inawezekana mmezidi hapa, kwa sababu nikiangalia naona kama mpo zaidi ya 40. Wengine hawajaandika. Kwa hivyo hawa ambao wamepatikana wameandikwa tutawapa. Kimamba wapo 9, Kagera wapo 5, kwa Jongo wapo 7 na kwa Kilimahewa wapo 11, 12, 13. Kwa hiyo hawa watapata. Wale ambao watabaki mtaorodhesha majina yenu, alafu inshallah huko mbele tukipata pia tutakuja kufanya nini? Kuwapa. Kwa wale mridhie yale majina ambayo awali yalitangulia kutokana na orodha ya viongozi wenu, watapata majiko hayo, na wale ambao watabaki mridhie kwamba tutatafuta namna na wenyewe siku nyingine watapata angalau kwa lengo la. Kwa hiyo ndio ilikuwa la mwisho kwangu kwa kina mama wa Makurumla na kina baba kama jamaangu hapa.